Yeah, hello. Okay, 881 hapo. Ndio, ni ushindi tu tunasherehekea. Nipo na wanausalama hapa wote. Yeah. Okay. Kwani Philemon Maya, uko wapi wewe? Okay. Okay, endelea zaidi kuweka ulinzi. Sawa, hamna tabu. Fabi. Sasa hivi wazee wanaingia. Sam. Samani, kachukua ile boksi la takataka. Loda, kimbilia ile ndoo. Fabi, hakikisha nenda nje nitakukuta. Boss. Fanya haraka, chap chap. Ya, Sam, fasta. Ndio. Tulia. Wewe. Funga mlango. Wewe, pesa ziko wapi? Pesa ziko mle. Wewe. Sam, mlete lile fuko la takataka lile. Fanya haraka. Fanya haraka sasa wewe. Fanya haraka. Wewe, kalete ufagio. Fanya haraka. Shika wewe. Shika. Fasta. Acha. Wewe. Sasa sikiliza, wewe. Nenda kule nje. Subiri gari la takataka likifika pale chukua. Tupia, alafu kisha hakikisha unaifuatilia, sawa? Vua hivi. Vua viatu. Toa viatu. Fanya haraka. Toa viatu haraka. Fanya haraka.
Lazima koti hiyo.
Lazima taratibu.
Lazima koti. Lazima koti haraka basi.
Sasa hakikisha unalifuatilia hilo gari. Sasa nenda. Sasa tulieni. Sasa sikiliza. Kila mmoja na bastola yake. Wewe una okay. Wewe shika, chukua. Hapa hivi. Hebu mwelekeze haraka. Safi. Sikiliza. Hapa tunahakikisha tunatoka kwa utaratibu. Mnatangulia mnatoka. Sawa? Sawa.
Sasa aro liachie. Hebu kwanza turesearch nere. Ngwa mkanda unereka lina bastora nyingine. Kumbe linabeba chuma cha unabeba chuma kwa ajili
Wewe super, toka. Dagaa bichi, kole kole, mapera. Dagaa bichi. Babu liko, hela iko. Dagaa bichi. Dagaa bichi, kole kole, mapera. Dagaa bichi. Dagaa bichi, babu liko, hela iko. Leo biashara mbaya.
Pole mama. Pole mume wangu.
Yaani zunguka zunguka we, kata mitaa we, piga kelele we, watu wananiangalia tu. Wenzangu wananiangalia tu, nikisema dagaa bichi hakuna anayesikia, wananiangalia. Dagaa bichi wamerudi wote, wote wamerudi
Pole sana mume wangu.
kole kole kama walivyokuwa jana.
Haki ya Mungu, ndani humu mume wangu kweupe leo. Hamna kitu chochote, hata sijui itakuwaje.
Mapera yote na mapasheni yote yamerudi.
Haki ya Mungu mume wangu.
Kweli.
Naomba unisaidie, wadogo zako toka asubuhi hawajatia riziki tumboni. Naomba mafuta ya taa, na unga kilo 1 na mchele hata nusu kilo hivi.
Aisee, itakuwa vigumu. Brother anigombeza sana kuhusu swala la kukopesha.
Fredi mwanangu, nisaidie babangu, wadogo zako. Mimi mtu mzima naweza kustahimili, lakini wao.
Mama, si unajua unadaiwa shilingi 6850. Haiwezekani, yani nitafukuzwa kazi. Samahani.
Fredi mwanangu, nitakulipa baba.
Fredi, naomba fegi mshikaji wangu Fredi.
Nitakulipa mwanangu, nisaidie.
Samahani mama, subiri kidogo.
Aha. Ninyi vipi? Mbona leo mapema?
Tumefukuzwa shuleni baba.
Mmefukuzwa kwa nini?
Mwalimu amesema mpaka tume na barua kwa siku ulizokaa nyumbani bila ya ruhusa.
Barua ya nini?
Si hatujui. Si tumwambia tulifiwa, yeye ndo akasema mpaka mje na barua kutoka kwa mzazi au mzazi aje mwenyewe.
Pumbavu sana. Hawanioni mimi wala barua yangu. Mimi nihangaike kwenda kuandikia barua? Kwani kuandikia barua atanilipa kitu gani?
Ukiandika tutapeleka wenyewe.
Wajinga sana wale watoto wananisumbua mimi mwenyewe. Wewe Tizo, si unajua kusoma na kuandika?
Ndio.
Sara, wewe si unajua kusoma na kuandika?
Najua.
Basi dunia ya sasa ukishajua kusoma na kuandika imetosha. Wangapi wamesoma mpaka sekondari, lakini tunao hapa mitaani.
Lakini baba,
Lakini nini? Wenzenu kule wanafanya kazi, wanalipwa mishahara. Ninyi mnahangaika hangaika tu. Kaeni hapa, fanyeni biashara, mtapata pesa. Wewe ukikuwa nitakuozesha kwa mume wako. Unashangaa nini? Kwenda! Hangaika hangaika bure hapa. Nani anajali?
Sara mwanangu, msinia mzima wote huu umerudi. Hebu ona mwenzio sinia nyeupe, au ulikuwa unafanya mchezo mwanangu?
Mama, Tizo huyu ni kichwa mie naye mbio na anafujo kama nini?
Ii, asiona wazalamu. Nitakubeba ngita nakimbilia nenda kuuza. Mbona kakaa hivyo hivyo?
Mama Tizo, sinakuita mie.
Nakuja.
Mama Tizo, maneno gani hayo naambia watu?
Jamani, Baba Tizo, nimeongea nini mimi kibaya? Kuambia watoto kwa baba samaki zimeharibika amewamwaga ndio kuna kibaya nilichoongea?
Hilo sio baya. Lakini unapoambia watoto kwamba biashara imeharibika, inaonekana kwamba mimi sina kazi, wale watoto watanidharau.
Watakudharau nini Baba Tizo? Cha ajabu kitu gani?
Wewe unasema hivyo kwa sababu hujui kutofautisha zuri na baya.
Baba Tizo, mwanamke uliyezaa na mimi watoto wawili, eh? Na tumeishi miaka 15 mpaka leo hii tuko wote. Sijui zuri na baya mimi Baba Tizo. Asante sana. We vipi? Msinia wote umerudi? Hebu ona mwenzio sinia nyeupe.
Biashara mbaya mama.
Biashara mbaya gani umezidi mno nawe kuzorota?
Mama, mimi hapa nimemaliza mapema niko msubiri yeye.
Kesho itabidi uende na ndizi, ununue na machungwa kidogo uchanganye biashara. Umesikia?
He, mama, nini? Tizo naye auze machungwa?
Ndiyo.
Sifuatani naye mimi, sifuatani naye. Mimi niuze machungwa naye auze matungwa, sifuatani naye. Kila Mungu star.
Tizo usimsikilize mwanangu. Wewe utakwenda na ndizi zako hizi, utaenda kununua na machungwa kidogo utachanganya. Umesikia hivyo mwanangu? Kila mtu ataenda na njia yake.
Hapo tena wadokoa tena mama.
Mwanangu, sikuonja kidogo baba.
Babu, hizi na machungwa hapa nakuletea.
Hebu tuone. Iache, iache. Bei gani?
Jumla shilingi 600 babu.
600.
Eh. Au sijauza acha nini yani? Sina chenchi.
Una change? Basi subiri nakuja sasa hivi. Basi sina change.
Basi nika chenchi.
Tanunua siku nyingine.
Ah, wewe nitafute chenchi nitakuletea.
Ah, basi weka pembeni huko. Kanda hizi shilingi 10,000.
10,000 zije hesabu vizuri hapo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, samani 8,500.
Sasa mbona nataka kuletea mwenyewe ndio nakuletea.
Ah, samani sana, samani sana. Hello, pesa yangu iko wapi? Ilikuwa pesa nyingi hapo.
Pesa yako umempa nani mzee? Pesa gani?
Pesa ilikuwa nyingi hapo.
Pesa maduka kwa mengi bwana, kabisa nenda kwenye duka
Kwani pesa onekana mzee?
Shikamoo.
Marahaba, babako nimemkuta.
Upo ndani.
Kamwite.
Nani? Mzee Musa, mbona naishia nje bwana? Karibu ndani. Shikamoo.
Sihitaji mkono wako, nataka changu.
Mzee Musa, naomba tusalimiane basi kwanza.
Salimiane kwanza, nipe changu bwana.
Sasa nipe wiki moja tu, yaani wiki ijayo mambo yangu yanakuwa safi, nitakukamilishia kila kitu. Vumilia, wiki moja sio mbali.
Hizo wiki mbili imekuwa miezi sasa, kulipa kodi kwako ni matatizo. Mara unipe nusu nusu, mara ulimbikize, eh?
Mzee wangu, hebu zungumza kwa sauti ndogo bwana. Usiniadhiri mzee mwenzio, eh? Usiniadhiri bwana. Zungumza taratibu. Naona kama watu. Samahani mzee wangu, samahani. Naomba tuingie ndani tuongee. Samahani tafadhali. Naomba tuingie ndani bwana.
Nataka pesa zangu bwana, kodi yangu. Kila siku unanidanganya tu. Eh? Wiki nini? Kujenga nipate shida, kodi nipate tabu. Eh? Nataka pesa zangu. Vinginevyo uhame bwana. Bwana Liko, utanipa pesa zangu leo au nipi?
Nimekwambia wiki moja tu mzee Musa, nitakupa tu.
Wiki moja nini bwana? Mimi nataka pesa bwana. Vinginevyo uhame ndani ya nyumba hii.
Nitakupa tu.
Eh bwana, mimi nataka uhame.
Yule anayegombezwa ni babako.
Ndio.
Vipi leo uuzi ndizi?
Nahitaji pesa zangu bwana.
Wewe.
Mzee, nimekwambia wiki moja tu.
Mtoto jeuri huyu.
Pesa, mambo yote yatakuwa safi, nitakukamilishia tu pesa zako.
Mzee Liko. Kuna mtoto ambaye waga anauza ndizi mitaani.
Ndio.
Okay, nadhani ndo huyu. Ndio huyu. Aro ndio kajamaa hapa hapo umekaona. Aro.
Wewe mtoto.
Wewe tulia, unakwenda wapi? Aro nadhani.
Mzee, mimi ni askari polisi, nimetokea Central, sawa? Nikuja kumchukua mtoto.
Wewe tulia wewe.
Mfuate Central.
Sasa unakwenda bwana, nipe changu kwanza bwana. Njoo nipe changu kwanza bwana.
Mzee, mfuate Central.
Ndio huyo huyo. Weka ndani, weka ndani kwenye gari.
Ndio kenyewe.
Ndio huyo huyo. Huyo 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 huyo.
Twende wewe mtoto wewe.
Mwenzio kafanya nini huko?
Sijui.
Hakuna mtu mmemtukana kwenye biashara zenu?
Wala.
Jana kila mtu alienda na njia yake. Sasa sijui tena kafanya nini, sijui. Hivi na yule muhindi ni askari?
Sijui bwana. Hebu twende.
Basi twende tuwahi.
Twende.
Tizo. Umepeleka wapi pesa ulizoiba kwa Muhindi?
Nachukua mzee.
Muhindi tuliyekuja naye leo kwetu unamfahamu?
Ndio.
Unamfahamu kivipi?
Namuuzia ndizi.
Jana ulimpelekea ndizi.
Ndio.
Yule Muhindi alivyoingia ndani ulichukua shilingi ngapi kwenye doro yake?
Sijachukua.
Hujachukua.
Aliingia tena akachukua shilingi 1000 akakosa chenji. Akanipeleka chenji.
Sasa ulimrudishia chenji yake? Sema ulimrudishia chenji yake.
Sijarudishia.
Ulipeleka wapi?
Nilikuwa na njaa nikaenda kula. Biashara kwa mtoto.
Wewe mtoto unajua unanichezea. Nitaongea hapa. Na biashara yako umewachana.
Aje auze ili arudishe hela yake.
Wewe yako. Tulia.
Tulia.
Takutwanga vibao.
Zile pesa nyingi nyingi umempa nani akuwekee?
Pesa gani hizo?
Zile ulizochukua kule kwenye dola ya yule mwingi.
Hajanipa. Alinipa shilingi 1000 nikachenji, mimi ndo nikaondoka. Njaa ilikuwa inaniuma nikaamua nikale.
Wewe bwana mdogo, sikiliza. Wewe ni mdogo wetu. Unasikia? Kwa hiyo zile pesa kama umechukua wewe tuambie, sawa, ili tusikutese.
Subiri, unasikia? Wewe. Sisi ukitueleza ukweli hizo pesa umepeleka wapi?
Ngoja kwanza, usimtese, ameshakuwa rafiki yetu.
Subiri, subiri, unasikia? Sisi ukitueleza hizo pesa umepeleka wapi au umempa nani? Sisi tunataka utupe kitu kidogo, unasikia? Halafu sisi tunakuachia, au si ndio?
Mzee, nimekwambia nimechukua shilingi 1000 tu. Nimeenda kula kwa mama ntilie shilingi 700 nimerudi nazo nyumbani. Lakini msiwaambie baba na mama watakichapa. Nimewadanganya sinia na ndizi zote zimepoa.
Tulia. Wewe, Tizo, sikiliza. Twende tukurudishe mahabusu kapumzike, sawa? Baadaye tutakutoa tena, tunakuleta, tunakuja kukuchoma moto vitendo vyako. Tutaki kutuambia ukweli au utatuambia sasa hivi? Wewe. Wewe, tulia wewe.
Wewe mwache. Mwache nikapeleke.
Mzee, kwa kweli kijana wako tumeenda naye vizuri tu, kaonyesha ushirikiano mzuri. Sasa hiyo kwa upande wako, sababu Tizo ameshakubali kwamba zile pesa amechukua. Sasa na tukakubaliana kwamba iwe ni siri, na sisi kama mdogo wetu tukaona hakuna sababu ya kupingana naye, tukaona ni sawa tufanye iwe siri ili hizo pesa zimsaidie kumsomesha. Sasa mzee, katika hizo milioni 38 labda ungetufikiria angalau laki moja moja, mimi na yule askari mwenzangu, iwe kama kifuta jasho.
Sikuelewi.
Ni hivi mzee wangu, kwamba Tizo amekubali kwamba zile pesa amechukua, kwa Yule mwindi ambaye ni mteja wake anayempelekeaga ndizi. Na amesema kwamba ameshamkabidhi mzee Riko. Wewe si ndio Riko?
Okay, sawa. Ni baadaye ndio. Sasa mama, ile vurugu tuliyokuta pale nyumbani ni ya nani?
Yule aliyekuwa anazungumza ndo mzee Musa yule, baba mwenye nyumba yetu yule.
Yule mzee mnene. Sasa mlikuwa mnagombania kitu gani?
Mkataba umekwisha, anataka pesa zake na pesa zenyewe ndio hivyo tena baba.
Ni mkataba wa nyumba?
Ndiyo.
Kwani anakudani shilingi ngapi?
Shilingi 60,000 baba.
Sasa mama, unajua unachekesha sana. Yaani mama, unakubali mtoto wenu anateseka kule na mmechukua shilingi milioni 38.
Baba, milioni 38 baba. Yaani ningekubali aibu kama hii mwanangu. Nisaidie mwanangu.
Sasa mama, sikiliza. Mimi mpaka hapo sina jinsi ya kusaidia.
Mimi nimepewa milioni 38.
Ndio.
Mimi afande. Mimi niko. Sijawahi kupewa milioni 38.
Mzee, hiyo sio kauli yangu. Ni maneno ya mtoto wako ndio aliyozungumza haya.
Njama hizi kazipanga mzee Musa.
Huyu mzee Musa ndo nani? Hapo hakuna njama mzee. Sawa. Mimi nanukuu maneno ya mtoto wako kwamba amechukua zile pesa.
Mwanangu, kwani mlipokuja kule nyumbani mlikuta nini?
Mzee, hayo ni mambo yenu wenyewe.
Sawa, hayo ni mambo yetu. Lakini fikiria mlipofika pale, lile zogo la watu mlilolikuta mbele ya mke wangu, watoto wangu na majirani. Unadhani mimi ningekuwa na milioni 38 ningekubali niadhiriwe mbele ya watu wote namna ile? Kwani hilo zogo mimi nilitaka? Wakati yule bwana anadai shilingi 60,000.
Babatizo. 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 Jamani. Kumekucha. Hebu bwana, mtoto yuko macho.
Macho kwanza nasikia.
Yaani shida zote hizi Batizo, wewe uone matatizo tulionayo bado. Mimi sijalala usiku kucha. Kuna kitu nakifikiria.
Utalalaje? Hali yenyewe ndio hii.
Maana hata sielewi mwanangu kama yuko hai au ndo anazidi kuteseka, hata sijui.
Mwanangu anapata mikosi asubuhi hii, makama yale ni mtoto wa kulala polisi.
Mimi kuna kitu nakifikiria Babatizo. Yaani hapa sio bure. Kuna mkono wa mtu hapa. Tizo ambaye kaiba milioni 38. Milioni 38 Babatizo. Yaani hapa kama sio kurogwa. Basi ni mzee Musa njama zake anatufanyia ili tuhame kwenye nyumba yake.
Hilo linawezekana, lakini sasa tufanyeje?
Inabidi na sisi tuhangaike, tuende kwa waganga Babatizo. Tukaangalie, tuone itakuwaje.
Sawa, lakini sasa kwa mganga sawa, lakini kule wanataka pesa na sisi pesa hatuna.
Sara, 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 Sara. Amka mama, uwai sokoni kwenda kuchukua biashara. Amka mwanangu. Mungu atuandikia. Amka basi tuwai. Samahani mwanangu, naomba unichotee vijiunga kidogo nimsongee ugali Tizo.
Hey, mama, unataka kuniambia Tizo ametoka au unataka kumpeleka kituoni?
Ametoka.
Mungu akusaidie jamani. Mamangu jamani, ugali saa hizi. Kwani mbona usingempikia kwanza chai?
Mwanangu, hiyo chai sukari ipo. Na vitafunio vyenye mboga ilibaki jana kidogo, unga ndo nilikuwa sina. Hiyo chai sukari mwanangu niipate wapi? Vitafunio ndo hivyo tena. Nimsongee ugali ale ashibe apate nguvu.
Hamna tatizo mamangu, na shilingi 1000 ndani nitakupa tu mama, eh.
Asante sana mwanangu.
Utanunulia vitafunio na sukari. Alafu navinga kidogo, nitakuchotea tu kidogo mamangu. Hata usio na wasiwasi.
Asante sana mwanangu, asante dada.
Japo nichukulie 1000.
Mr. Kanji, tumejitahidi kufanya uchunguzi kwa mbinu zetu zote, lakini tumegundua kwamba yule mtoto hakuchukua zile pesa. Kwa hiyo utaamua mwenyewe kumsamehe au kumpeleka mahakamani.
Mahakamani? Mi mahakamani sipendi, lakini ile toto kachukua pesa.
Mr. Kanji, nina uhakika na ninachokizungumza kwamba kuna njia yoyote ile nyingine ambayo ilifanyika pesa zako zikaibiwa, lakini yule mtoto hakuchukua zile pesa. Kilichotufanya sisi tuamini kwamba yule mtoto hakuchukua zile pesa, unakumbuka lile tukio tulilolikuta kule nyumbani kwako wakati tulipoenda kumkamata? Halafu tuliwahoji wale majirani, wakasema kwamba ile ni familia ambayo inaongoza pale mtaani kwa matatizo, ni familia yenye shida. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe kama vipi tumpeleke mahakamani yule mtoto.
Mahakamani? Mahakamani sipandi afande, maana najua na watoto wadogo nyumbani. Mimi Mungu anajua kama nikienda mahakamani mimi lalamika huko, sheria inabadilika, mimi nitafungwa ndani bure. Kama unataka pesa mi nakupa mi, lakini kwenda mahakamani sipendi afande, nakuomba ibadilisha hiyo statement hiyo, badilisha hiyo, nakuomba hiyo.
Sasa mzee, kazi yako sisi tumekufanyia vizuri, unaona. Sasa fanya mpango,
Lakini pesa sijapata, nimeibiwa. Ile toto kachukua hela yote. Sasa futa hiyo kesi, naomba
fanya kitu kidogo mheshimiwa mzee, wewe mwenyewe unaona nilikuwa nahangaika.
kidogo kidogo kidogo, unajua afande, afande kidogo, unajua pesa sina, lakini nimeibiwa yote pesa mimi.
Naacha ofisi hapa kwa ajili yako.
Kidogo afande, unajua kidogo afande, nataka kidogo nifanyie fute kesi hiyo kidogo, nakuomba.
Mr. Kanji bwana. Si asante sana Mr. Kanji kwa kuonyesha ushirikiano wako. Sasa na sisi kwa sababu yule mtoto tumemwambia kila siku awe na ripoti hapa asubuhi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya uchunguzi tu, wala usiwe na wasiwasi.
Basi unaambiwa mwanangu, acha nje mimi jeledi. Mambo ya mgongo, acha anchapi unaambiwa. Sasa niangalia nini?
Mbona kuna alama?
Ah, basi unaambiwa kaanza kunikunja vidole hivi. Basi na basi najifanya napiga makelele. Kumbe hata siumii nahangaika unaambiwa. Basi yule polisi kuja kunikamata, si ulimuona yule?
Si walikuwa wawili.
Basi yule pale mrefu yule. Yule akaenda kuchukua koleo. Akaanza kunikunja masikio na yes yanauma unaambiwa hayo. Unajua masikio yanauma. Si mchezo mwanangu, yanauma.
Kwani yule liba shilingi ngapi?
Yule mwindi alinipa buku nikachenchi. Ah, mimi nikaona ujinga, nikamwachia ndizi na sinia lake nikaondoka zangu mimi.
Yaani 1000 ndo mwachie ndizi sinia zima?
Mimi nimeona jua lilikuwa linachoma mwanangu, nikaona asiwe tabu, nikaondoka zangu.
Tizo. Wewe Tizo.
Na?
Unaitwa kwenye chai.
Ngoja tukanywe chai mwanangu, fikiri.
Wewe nenda tu bwana, nishashiba sasa hivi.
Ah, tuingie tu mwanangu bwana.
Nenda bwana.
Ah, bwana. Mwanangu mimi kwani nakunywaga hapo wewe.
Ah, wewe nenda tu bwana.
Sawa, tuanze tuandae sifanye kweli. Ah, acha hizo mwanangu.
Ni hapa bwana.
Ni hapa.
Sio hapo, hapa.
Utachimbaje shimo?
Ni hapa bwana, ni hapa.
Utachimbaje shimo wakati sasa kwenye njia kwenda chooni?
Hebu. Hapa unaona, ngoja. Hapa. Hapa.
Ni hapa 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 hapa.
Utachimbaje shimo kata na wakati hii ni njia kwenda chooni?
Hapana, ni hapa hapa ndo panafaa.
Hapa bwana.
Lakini sio mbaya, watu wanaweza kupita hivi kwenda chooni.
Pale si wanapita hivi?
Hapa panatosha tu, wanapita hivi kule, panatosha.
Wanapita hivi bwana. Wanapita.
Panatosha hapo hapo.
Choo hakizuii kitu bwana.
Hapo hapo. Sawa sawa.
Hapo hapo mzee, hapo hapo
Nalinganisha.
Unajua ndimu na chepe hii hapa hivi.
Lilete lilete lilete,
Hii hapa hii.
Sogea kidogo.
asante
Ngoja kwanza.
Hii nyumba nimejenga kwa gharama bwana. Vitu gani mnafanya eh? Chimba shimo wakati twendeni niwaonesheni pa kuchimba eh?
Hata mimi naona hapa pafai hapa.
Wewe unadakia nini? Kwanza wewe kulipa kodi kwako inakuwa tabu. Chimbeni shimo lenu la taka hapa.
Haya mama, shika mimi.
Hapa tunaenea tu ubatizo, tutalala hivi. Hivi.
Hivi.
Tunaenea kabisa. Hii imekwambia hii inafaa kama mto hii.
Kama mto.
Wewe si hutaki mto wewe, unatakaga mto wewe. Mimi ndo ninautaka.
Na.
Nyinyi si mnapenda raha?
Ukikataa.
Nani Tizo?
Na?
Haya, njoo anzeni hapa. Hebu wewe ukae mwisho na baba yako kule. Mimi nitakuwa hapa na Sara.
Ah. Hapo.
Umeambiwa wewe mwisho huko, mbona uelewi?
Hapo. Na wewe kule.
Lakini we mtoto jamani, unataka kunipandisha wazimu bure hapa. Ah. Matatizo jua matatizo yenyewe. Sasa kitu gani unachonuna? Kinachokununisha nini?
Ananuna nini? Lala hapo.
Huyu utamuweza naye huyu? Wewe uko na mwanao.
Anatosha. Anatosha. Matatizo. Safia. Amkeni mke wangu, tuweke vitu sawa. Amkeni. Ingawa muda bado, lakini wewe amka tu.
Yaani usiku kucha yani hata sijalala Batizo. Usingizi umekuja kupata alfajiri hii.
Utapataje usingizi na hali yenyewe ndio hii? Hebu nipe mswaki wangu.
Sara. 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 Kucha. Hizo. Hizo. Amkeni. Amkeni wanangu. Pange pange. Unasikia? Sara.
Baba, kuna kitu nitarajia kukifanya katika maisha yangu, lakini kutokana na matatizo ninayoyapata imenibidi tu nitibue malengo yangu. Zile pesa zilizopotea kwa Muhindi ni kweli nilizichukua mimi.
Tizo, eh?
Zile pesa zilizopotea kwa Muhindi nilizichukua mimi.
Umempa nani?
Sijampa mtu, nazo mimi mwenyewe.
Wewe umeziweka wapi?
Nimezificha tu maeneo hapa hapa nyumbani.
Kweli unayoongea?
Kia Mungu vile baba.
Ni kweli walivyosema zilikuwa milioni 38?
Yapo mabunda mabunda kama hivi yako 38 na mengine madogo madogo yako mawili.
Sasa umezificha wapi?
Nimezificha tu maeneo hapa hapa nyumbani yani.
Sasa hebu tulale. Tizo, usimwambie mtu tu. Sawa? Haya.
Hapa si ndio ilikuwa sehemu ya kuja kuchimba shimo?
Ndio hapa hapa nimefikia. Pamekauka tu baba.
Sogea. Hapa hapa.
Hapo hapo hapo.
Tizo, kuna kitu hapa?
Kweli baba kuna hela hapo. Tena chumba taratibu taratibu sijui ukasikatakata.
Ha? Uliweka kwenye mfuko?
Liko katika mfuko tena mfuko wenyewe wa lambo.
Ah. Eh? Ndio hiyo. Zote humu humu. Chukueni. Nenda taratibu uende ukalale. Mimi nabaki hapa nafukia hili shimo.
Sawa.
Sawa? Haya.
Nakutafuta kumbe uko huku. Dia.
Nakusubiri wewe, uko tayari tuondoke?
Niko tayari. Au sijapendeza mume wangu? Eh?
Safia, hata ukivaa gunia wewe unawaka tu. Uko fit kalkit.
Asante sana mume wangu. Sara! Nenda kamwambie Tizo mbadilishe nguo tuondoke. Out mwanangu.
Kila weekend tunakuja hapa, unasikia?
Kweli kabisa ni hoteli nzuri sana yani.
Aweza ndio wakati nataka.
Ah, unamtafutia gongwe sasa.
Tizo anajua kuogelea.
Yaani isizidi kuwa huyu alikuwa anatutoroka mtoto anakuja huku. Yaani anaweza kabisa.
Inawezekana, unaona? Anaweza.
Huyu alikuwa anatoroka tu anakuja huku na
Ni kweli. Unaona mwenzie kidogo.
kabisa lakini inatisha. Huyu unaona anaenda kule kwenye mawimbi yale makubwa. Karudi bwana.
Wapi?
Nyumbani.
Hapa.
Hapa ndo nyumbani. Twende nyumbani bwana, hebu jitahidi bwana. Jitahidi.
Ngumu.
Ni kazi bwana.
Hapana, naona umeweza.
Nimeweza. Basi.
Ingawa kidogo.
Poa. Maisha ndio haya mume wangu.
Au sio tumekosa nini?
Tabu zote tumezisahau.
Au sio?
Mungu mkubwa.
Hapana.
Alhamdulillah.
Safi.
Pole. Pole sana mume wangu.
Asante.
Asante.
Hii tukusaidia kinywaji gani?
Kuna msichana mmoja mrefu wa wastani hivi, mweupe, alafu mzuri. Sasa kumuona?
Mweupe. Ana nywele nyingi. Sijui Getu.
Sijui jina lake.
Bila nikaulizie kule. Au yule pale.
Yeah, mwite atanihudumia yeye.
Getu.
Be.
Ndo huyu. Getu, msikize mzee.
Karibu.
Nashukuru. Nataka Heineken baridi. Wewe utakunywa nini?
Asante, nashukuru. Mimi nitachukua maji.
Ulinihudumia jana. Unalikumbuka?
Nakumbuka mama leo yuko wapi?
Nilimwacha kwa ajili yako. Unajua jana nilipokuona roho yangu iliniuma sana. Imebidi nimwache nyumbani ili nije nipate muda wa kukaa na kuongea nawe, kipenzi cha roho yangu. Kwani mnafunga saa ngapi?
Nafunga saa 6 usiku.
Okay, sasa tutakunywa mpaka hiyo saa 6 usiku, alafu baadaye tutahamia kwenye night club.
Sawa, nashukuru. Lakini sasa hivi nitaagizia maji kwa sababu muda wa kazi haturuhusiwi kunywa kilevi chochote kile. Bia nitakunywa baadaye.
Haina tatizo. Kaniletee bia, alafu change inayobaki utatumia mwenyewe.
Asante, nashukuru.
Okay.
Oh, karibu. Karibu mume wangu. Karibu mume wangu Lazizi.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Mume wangu pole sana jamani. Vipi? Kulikoni? Naogopa usiku kucha. Pole dada.
Da. Nimefanya dili na tapeli mmoja. Ni tapeli tu, lakini anaonekana ni mtu na heshima zake. Sikujua. Basi nimejikuta nakamatwa na polisi. Nimelala ndani siku nzima. Ile pesa niliyokuwa nayo ile 300,000 ndio amechukua hao polisi. Nimebaki na elfu hizi.
Kwa nini tusiendelee na biashara yetu hii ya halali mume wangu eh? Mungu atatusaidia. Hayo ndo matatizo yani. Si unaona sasa? Umejikuta huko polisi bila sababu.
Unajua hiyo haiepukiki. Inabidi tufanye biashara halali na haramu ili kujikwamua kimaisha.
Basi mpenzi wangu liko jamani, nimeshakuandalia chai, twende ukanywe.
Hapana. Usijali Safia. Nitakwenda kupata supu baa mara moja. Binti warembo, mimi ndiye liko. Ponda mali kufa kwake. Leta ingine. Mpe bia, mhudumu. Toka nizaliwe sijapata shida. Naishi maisha ya kifahari. Mimi na watoto wangu. Na wewe Getu, tutaishi maisha ya kifahari.
Najua kwamba unanipenda sana, lakini huwa nafikiri itakuwaje wewe ni shemeji yangu kwa Getu, afu tena uje uwe mpenzi wangu. Huwa nafikiri hiyo itakuwaje?
Yule Getu, wewe Viki, ni watu wawili tofauti. Wewe unachojali ni maslahi yako kwa sasa. Hivi unaishi wapi kwa sasa? Umepanga
Hapana, naishi kwa shangazi yangu.
chumba kimoja na shangazi yako?
Ndiyo.
Mimi siwezi. Kiti, meza, vyombo, kila kitu ndani ya chumba hiki kimoja. Ala la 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 la. Mwisho utapata ukurutu. Sasa tafuta nyumba yoyote katika eneo la Dar es Salaam, halafu mimi nitakuwekea furniture na kila kitu. Andika matatizo yako yote madogo madogo yote, kama simu, perfume na kila kitu. Uko tayari kuwa Mrs. Ligo?
Baba, naomba hela nikanunue nguo, maana nguo zangu nyingi zimechanika na nyingine zishapauka.
Shakuwa omba omba sasa. Sasa unaniambia mimi ili iweje? Mimi fundi? Tamaa hizo Tizo. Tamaa hizo Tizo. Angalia leo nipo, kesho sipo. Tapata shida.
Sasa baba, ila kukwambia wewe nikamwambia nani?
Tizo, mimi sina pesa kwa sasa. Subiri, nikipata pesa nitakununulia nguo.
Unasemaga hivyo hivyo. Wakati maduka kila siku anafanya kazi unapata hela, lakini kila siku unasema hauna tu.
Unanikoromea? Tizo, unanikoromea? Mimi nimekuambia subiri, sina pesa, alafu unanikoromea. Fisi maji. Fisi. Wewe, unanikoromea. Unanikoromea.
Baba Tizo vipi? Baba Tizo vipi?
Ananiambia nimpe hela, namwambia subiri. Yeye ananikoromea. Kwani hizo hela mimi naokota au nachuma kama matunda? Si hata matunda yenyewe na msimu vile vile.
Baba Tizo vipi lakini mbona unaonea watoto eh? Hivi kweli watoto hao wewe unaweza ukawaambia watu kwa watoto hao wanaishi ndani ya nyumba hii? Eh? Mume wangu lakini vibaya jamani. Tizo hana nguo, visuruali viwili tu. Eh? Yule dada mtu ndio hivyo tena. Kwa nini lakini jamani? Eh?
Mwanamke fisadi mkubwa we. Unamuunga mkono kwa sababu ananikoromea. Wewe kila siku unakula. Hiyo hela unaipata wapi? Kama umetosheka, ondoka.
Yaani
Geti lile pale bwana, wewe nenda tu kama nana kwamba mimi sikutimizii.
basi babu wewe, basi babu wewe. Tizo mwanangu njoo huku.
Kuzaa isiwe hoja bwana.
Isiwe tabu, isiwe tabu.
Kwenda nawe akili kama mama yako.
Utaniumizia mtoto wewe vipi?
Babuliko. Baba. Babuliko. Yuko na Kibwana na wanaana wa. Baba. Nileji. Shokase. Zulu.
Sasa nataka nikupe kazi moja nzuri sana. Kwa gharama yangu mimi utakwenda kiwanja kile Dar es Salaam. Halafu Na liko mtoto wa mjini, hamna tatizo kwangu. Halo halo. Balaa. Hajui huyu. Balaa. Hajui huyu.
Yaani kifaa umechagua.
Pesa zilipo, au sio? Au sio?
Yaani wewe unajua.
Sawa.
Nakaa.
Karibu.
Yaani
Unaona hiyo? Alafu American style.
haya hapa. Yaani hapa mzaliko kabisa.
Hapo kitu. Hapo kitu kwetu.
Wewe yani wewe. Hebu mama. Balaa mzeliko.
Pata kitu.
Mzeliko.
Ndio.
Endelea.
Sawa sawa.
Mimi ngoja niendelee pale na kazi.
Hamna tatizo.
Sawa.
Hamna tatizo.
Haya.
Haya.
Asante mzeliko.
Asante.
Wewe ndio mkubwa bwana.
Sawa mimi bwana.
Mrembo kama huyu?
Hamna. Au sio?
Haya mzeliko, mimi naingia jukwani.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sasa kwa gharama yangu tafuta kiwanja eneo lolote la Dar es Salaam. Alafu nitakujengea kijumba kizuri cha kisasa. Sasa acha kuishi na wazazi wako. Mnakopanga kule. Njoo kaishi daliko mzee wa mjini, hamna tatizo.
Kwako kumbe ndo mambo yako eh. Nani nani?
Subiri kwanza nitakutambulisha bwana. Kwani wewe unfahamu huyu?
Ndio nataka kujua nani, usinichanganye.
Nitakutambulisha. Sasa subiri bwana. Sasa
Huyo nani nakuuliza huyu nani?
wacha kunifanyia fujo bwana. Kwani umjui bwana? Nitakutambulisha tu bwana.
Saa ngapi tunatambulisha?
Hebu twende bwana, tutambulishe. Twende huko bwana.
Nini? Hautoki mtu hapa.
Sikiliza bwana, ngoja. Mimi ni mtu maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam. Najua waandishi wa magazeti watakuja kunichafua jina langu. Hebu kidogo chukua basi. Ngoja kwanza, wewe pata vinywaji kidogo eh? Sikiliza kwanza, usina matatizo bwana. Mimi niko mtu wa kutumia. Waandishi wa habari wataniandika kwenye magazeti, watanichafua bwana. Mimi ni mtu maarufu. Sasa chukua 100,000 hii ukapate vinywaji. Matatizo.
Yaani wewe pesa zote unajipa kikagosi chako. Alafu mimi nipeke nitoka nitaka kwa maneno ya uongo eh. Bado.
Sikiliza bwana, hebu na wewe chukua 100,000 hii hapa.
Yaani huyu mbwa umpe 100,000 na mimi unipe 100,000, mimi mwanafunzi.
Hebu sikiliza.
Na kuuliza mimi mwanafunzi kama sisi bwana. Unanong'oneza nini? Unanong'oneza nini? Unanong'oneza nini? Kwamba tuweze tutaenda wote. Na mnaongea na mimi niko kwa mnanong'oneza nini? Unanong'oneza nini?
Nadhani mzee Liko anajisikia raha kabisa pale. Hivyo hivyo. Papa Liko mzee ambaye hana matatizo kwenye fedha, hajawahi kusikia shida ya chumvi wala sukari, anajisikia raha kabisa, wala unga wala mchele. Mzee Liko ndo huyo.
Naambiwa kwamba unapita kwenye maduka yangu unachukua pesa.
Yaani wewe ulikuwa unataka nifanyeje? Nimeenda kuchukua pesa ndio. Wewe leo ya ngapi hujarudi hapa nyumbani? Eh? Watoto mimi ningewafanya nini? Nimeenda kuchukua pesa zimetusaidia kwa chakula hapa nyumbani.
Ulikofika kumetosha. Sitaki kusikia Tizo, Sara au wewe ndani ya nyumba. Ondoka.
Niende wapi? Tuende wapi?
Wewe huna kwenu?
Tuende wapi?
Huna kwenu?
Mimi ninapo kwetu, lakini Sara na Tizo.
Nakwambia chukua vipanya vyako vyote, ondoka, kwenda.
Nakaa unacheza eh? Unacheza kwenye waya za umeme. Mimi nakwambia piga ua garagaza, sitoki humo ndani. Sitoki nakwambia. Kwanza wewe unajua kama mimi ni mke wako wa ndoa? Unao taarifa hiyo? Mimi sitoki humo ndani mpaka kwa talaka.
Talaka!
Ndio.
Talaka!
Eh.
Nitakupa talaka. Nitakupa talaka.
Talaka na mgao wa vitu. Pa maduka, magari tugawane sawa kwa sawa.
Hiyo vitu umevitafuta wewe.
Sheria ndio itajua. Sheria ndio itajua nakwambia. Piga ua, sitoki humo ndani. Sheria ndio itajua.
Wow. Yeah. Ndio kama tulivyoongea, napenda sana kufanya hivyo. Lakini tatizo ni yule mke wangu yule Zilipendwa, nimemuoa kwa ndoa. Atadai tugawane kila kitu. Sasa itakuwa ni vigumu kwangu mimi kwenda kupanga au kujenga kijumba kidogo kidogo. Mimi napata shida kufanya hivyo, sikuzoea matatizo.
Sasa unafikiri utaendelea kuogopa mpaka lini? Basi kama ndio hivyo, endelea na huyo mkeo mshamba mpaka kufa kwenu. Uniache mimi uendelee naye.
Nikuache wewe Viki?
Ndio, sasa unafikiri itakuwaje?
Nitakachofanya mimi, nitakupangia nyumba nzima, nikuwekee na furniture na kila kitu. Yeye abaki kwenye nyumba yake, wewe utakaa kwenye nyumba hiyo. Sima safi.
Kwa hiyo yeye akae kwenye jumba la kifahari, mi uende ukanipangie. Kwa hiyo ina maana Liko unampenda sana mkeo eh?
Nikimwona napata kichefuchefu, alafu ananuka kikwapa.
Basi kama kweli unanipenda, muoe mkeo ili tupoteze ushahidi wa mtu uliyechuma naye, alafu mimi nakuahidi nitakuwa mkeo na nitakuzalia watoto wazuri tukiwa ndani ya jumba letu la kifahari.
Nitamuuaje?
Tunamwekea tu supu ya chakula.
Halafu mali zote zitakuwa miliki yetu eh?
Ndio.
Sio wazo baya. Sasa nipeni mwezi huu mmoja, mimi nitamaliza kila kitu.
Ukichelewa utamkosa mtoto Viki.
Unajua tumbo langu kidogo linakuwa na vidonda vidonda.
Haya, wewe uyapendi tu maharage, usemi kweli?
Maharage nitakula ukiniwekea na maziwa.
Mm.
Okay.
Mm.
Sasa naomba uniletee bia baridi sana.
Mm. Huyu Sara amezidi mno mchezo. Ambe alikuwa hata hajala. Eh.
Si umeshachukua mboga hii? Inatosha bwana, ukikuta wazazi wako wamekaa.
Mwachie achukue mboga hiyo watoto.
Watazoea hawa, watazoea, hebu. Watazoea hawa. Wewe ukikuta wazazi wako wanakula, nenda sebuleni kule. Vipi? Eh? Au umekula chakula kikavu, kunywa maji kidogo. Kunywa na maji. Oh. Kunywa na maji kidogo, tumbo litapoa. Unajisikia? Ingine? Ongeza maji mtu wangu. Vipi? Safia! Sara! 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 Tizo njoo! Angalia mama yenu jamani, mama yenu. Mwache kwanza kabla sikiliza. Si mnajua magonjwa ya moyo?
Ngoja kwanza.
Si magonjwa ya moyo? Labda amezimia.
Mama, ngoja kwanza. Mama! Mama!
Nini? Hivi nyewe mnafikiri mimi mfanyakazi wenu eh? Msubirini baba yenu aje awapikie. Mimi sikuja hapa wakaza kupikia watoto wa marehemu, sawa? Unanisikia?
Mama, tunaomba basi funguo ya store tukachukua chakula tupike wenyewe.
Mama, tunaomba.
Eti naomba, naomba, mnaomba nini? Nendeni makaburini kwa mama yenu mkombe wafungua store, sawa eh? Mimi sio storekeeper wenu. Mnasikia? Wakati mimi sipo nani alikuwa anawapa hiyo funguo ya store? Tena msitake mkanichanganya sasa hivi kabisa. Haya, ongoza, ongoza, ongoza. Haya, toka haya. Timu wewe. Toka wewe. Naambiani nyinyi watoto msinichanganye kabisa.
Vipi mpenzi, una tatizo gani?
Mimi siwezi, mimi naondoka naenda kwetu. Hivi kweli mimi vitoto vidogo kama hivi mimi naweza vikanitukana mimi vitoto vidogo kama hivi?
Vipi?
Nina wasiwasi, naomba kachukulie taxi please, naomba kachukulie taxi niondoke.
Mbona sikuelewi? Tena tatizo amekutukana?
Ndio wauliza wakati wewe mwenyewe ndio uliyewatuma.
Aya, washenzi sana wapumbavu.
Mimi siwezi bwana.
Tizo! Tizo! Tizo!
Gani ya nini?
Na?
Yaani Sara.
Iko ndani.
Kuanzia sasa sitaki kuona humu ndani. Toka. Mnataka kunikosanisha na Viki? Toka, sitaki kuona. Shenzi sana nini? Hamna hata adabu.
Kwani tumefanya nini lakini?
Pigana hapo.
Sara!
Ondoka.
Sara!
Ondoka kwenda zenu. Pumbavu kabisa ni hamna hata adabu. Nenda. Wewe, nakwambia nenda, nenda. Kwenda zenu huko mtajijua. Washenzi wakubwa, wapumbavu. Tulia mpenzi, tulia. Nyamaza, nimeshatulia. Nimeshafukuza basi, nyamaza. Nyamaza mpenzi. Tulia mpenzi.
Liko. Unajua siku hizi sikuelewi kabisa. Tunatumia sana. Lakini nashangaa haunipi pesa au kwa kuwa tunaishi wote pamoja.
Hiyo sio sababu.
Sasa nini umenichoka? Basi kama hivyo bora nirudi kwetu ili upendo urudi kama zamani.
We, nani kasema nimekuchoka? Mimi siwezi kupunguza upendo kwako. Nitakupenda mpaka naingia kaburini.
Liko. Lakini swali langu bado hujalijibu.
Kwangu pesa sio tatizo. Tatizo ni mahala pa kutumia na mtumiaji.
Babu taratibu tunakula eh?
Hapa nina pesa kidogo tu za kutufanya tuendelee kukaa hapa. Tukitoka tutakwenda benki. Nitakuchukulia kiasi chochote cha pesa unazozitaka.
Baby, nahitaji kusoma, naomba unilipie ada. Angalau na mimi niwe na fani, niwe bize bize kidogo.
Da, unataka kusoma nini tena umri huu?
Kwa sasa nitaka nisome kompyuta, alafu baadaye nitaangalia ni fani gani itakayokuwa nzuri nisome. Lakini sana sana ningependa kusoma uandishi wa habari.
Hakuna tabu Viki. Hebu wewe kaulize ada ni shilingi ngapi? Safia! Safia! Viki! Viki! Safia!
Unajua jana umeonyesha dharau ya hali ya juu. Yaani uko na mimi, afu tunamuota marehemu mkeo. Kwa hiyo ina maana aliko bado unampenda mkeo eh?
Tampenda mtu alishakufa.
Sasa ilikuwaje ukamuota mkeo?
Samahani. Halo? Haruna. Tangu juzi hujaniletea mauzo. Vipi? Au umebadilika? Unasema vitu dukani hakuna, kwa nini? Haruna, sitaki mchezo na pesa. Unaanza kunibia eh? Nakuja sasa hivi. Nikute pesa, sio hadithi.
Wewe mchoveo.
Kuna mgali umekuja huku nyuma umemwaga vitu kibao yani. Tu nikapata mkate wako. Machungwa je? Machungwa utapata wapi sasa hivi wewe?
Sitaki maneno, nataka pesa.
Pesa? Pesa gani tena mzee?
Babu shenzi. Pesa gani? Pesa za mauzo.
Hizi hapa mzee.
Hizi ndio pesa za mauzo tangu asubuhi.
Sio tokea asubuhi, za wiki nzima mzee, 10,000 na 5 5 zina change.
11,000. Mbwa mweusi wewe, mwizi mkubwa, umeshaniibia.
Mzee, niamini ninavyosema, niamini. Yaani Siwezi nikakuibia yani.
nataka hela yangu.
Hizi ndio pesa zenyewe za mauzo ya wiki nzima. Kama uniamini, daftari hili hapa. Tukae chini basi tupige mahesabu. Kama kuna shoti yote imejitokeza mimi nitalipa. Alafu mzee mwenye nyumba amekuja amesema hela yake haikute hapo.
Umekwisha iba alafu unanitishia na mwenye nyumba? Pumbavu, unanitishia na baba mwenye nyumba. Wewe una mkataba na mwenye nyumba, si mimi? Umekwisha niibia alafu unakuja kuniambia mambo ya mwenye nyumba. Haya yananihusu mimi, sio wewe.
Kushusha heshima yako na heshima yangu mimi. Mimi mara nyingi sana watu wenye vipara naona wana busara. Sasa wewe huna busara nami.
Hakuna cha matusi mwenye kipara kama baba yake na kipara, nenda akakupe kazi.
Asante.
Unaniibia kwa sababu na kipara.
Shika funguo Ndio,
Pumbavu, kwenda. Wangapi wanatafuta kazi? Kwenda.
Mnakula mali za watoto wangu ikiwa hali wao mmewafukuza, lakini ole wenu, endeleeni, mtakiona.
Vipi?
Siwezi. Siwezi, mimi siwezi. Siwezi, siwezi, naomba kachukue vitu vyangu niondoke. Kama unanipenda utanipata huko huko, mimi siwezi.
Nitakufuata wapi wakati wewe ni mke wangu? Na mimi nimeshakwambia hivi, kinachotutenganisha ni kifo tu basi. Twende ndani.
Siwezi, siwezi. Mimi siwezi, mimi mke wako amenitokea hapa ananiambia mimi natakiwa na chama.
Getu.
Sio getu, kwani getu ndio mke wako? Anasema mke wako aliyezaa naye marehemu Safia. Amenitokea hivi uso kwa uso, mimi siendi, siwezi, siwezi kabisa, siendi.
Uje ndani bwana, hakuna kitu kama hicho. Twende.
Nenda kachukua mizigo yangu bwana, takata nikusimulie, mimi siendi huko, mimi siendi huko. Nisubiri.
Sasa mpenzi wangu Viki, tufanyeje?
Unaniuliza tena mimi ufanyeje? Mimi sijui, mimi zaidi ya kuondoka kwetu nimechoka, yani niliona inanitosha. Mimi siwezi, mimi naondoka naenda nyumbani.
Sahau kwamba tuachane, hiyo sahau. Mimi sasa nitauza nyumba, nitauza gari, nitauza kila kitu na maduka, hata nyungo zangu nitauza. Lakini wewe lazima tuwe wote.
Sasa itakuwaje leo?
Leo haitakuwa tatizo. Na vipesa kule benki nitachukua, alafu tutakwenda kuchukua chumba kwenye guest. Hebu twende tukachagua guest ambayo itatufaa. Twende. Askofu, Bwana chukua funguo bwana.
Naam.
Wewe si mwenyeji hapa?
Haina tabu.
Nakuja.
Haina shaka.
Okay.
Asante sana.
Haya.
Bwana. Nyumba ni nzuri. Unaonaje? Eh? Ngoja nione. Angalia, angalia. Au sasa watoto nayo. Mimi ni dalali wa uhakika bwana. Sawa? Anasikia bwana Ramo hizo. Hii nyumba ni nzuri bwana, unaonaje?
Ndivyo naangalia na check nione kama ni nzuri. Sina takujibu, subiri. Takujibu, usijali.
Bwana Ramoize? Vipi? Safi, umefika?
Tunakagua. Subiri. Tuangalie kwanza, tuangalie. Hela ipo, sijali.
Mzee, nyumba ni
Kwa sijali. Sijali, hela zipo. Kama kila kitu ni tayari. Ni kizuri na nimependa.
Hamna tatizo.
Ngoja ni cheki.
Hamna tatizo, kila kitu hapa barabara.
Mimi ndio najua kama hamna tatizo au kuna tatizo.
Unasikia bwana Ramo hizo? Mimi ni dalali mzoefu bwana, unaona? Mimi sitaki kabisa kudanganya mteja. Nataka mteja kweli aridhike na hali jinsi anavyoona. Kama unavyoona nyumba yenyewe ni nzuri, ni kubwa. Unaona?
Hamna tatizo bwana.
Sasa wamo hizo.
Dalali, ngoja nikuulize.
Yeah.
Hivi hii fence yote huku kote ni kwake?
Yaani wala usio na wasiwasi, yani kabisa hiyo ni sehemu yake yote. Huyu bwana ni mzee bwana.
Jamani, mimi sasa nakwambia nanunua.
Sasa Rwamo, najua nilikwambia kwamba hii nyumba sio mchezo.
Kama kwa Vipi mzee? Imekuwaje?
Kidogo.
Au tatizo si mmemtoa baa huyu.
Mzee, punguza pombe.
Ah, ndio burudani yetu hiyo bwana.
Saizi.
Sasa umeridhika na nyumba yangu?
Of course ni nyumba nzuri.
Nilikwambia ni nyumba ya fahari, wewe hukuamini. Sasa umeona? Eh? Umeliona na ile gari kule nje?
Nimeliona. Unauza nalo?
Nakwambia nauza kila kitu, sitaki tena kuishi hapa nchini. Kila kitu nauza. Gari, nyumba na kila kitu.
Gari tanunua.
Dalali anasema na gari atanunua.
Naam. Bosi, wewe wala usio na wasiwasi bosi, sawa? Wewe nunua tu kila kama mzee alivyoongea hapa. Nyumba ni nzuri kama ulivyoona, gari ni nzuri.
Okay.
Alafu yani unaendana kabisa na hiyo gari, unaona kabisa.
Sasa twende hotelini tukamalizane huko.
Sawa bosi, sawa sawa mzee, sawa. Bosi unasikia?
Nimesikia, lakini kwa nini tusikae hapa tuka discuss bei tukamalizana hapa hapa?
Ah, bila ya Viki. Ah, haiendi. Mpaka Viki awepo. Au sio?
Kumbe Viki mna share hii nyumba.
Ah, sana sana. Yaani mimi bila Viki sifanyi chochote kile. Yaani kitu chochote nafanya lazima Viki ashuhudie, ajue, manake yule ndiye kipenzi cha roho yangu. Nasikia bwana? Sawa sawa.
Mzee bwana.
Ah. Viki bwana, eh?
Bwana Kalape. Unaona nyumba hiyo?
Sawa. Sasa tukutane hotelini.
Haya mzee.
Haya.
Sawa sasa.
Askofu, njoo.
Ya.
Njoo. Hivi hii nyumba kule kote ni kwake na kule nzuri
Ah, sawa, ndio hivyo kwamba yani mwisho pale mpaka kule kabisa kule, hii yote ya kwake.
ya kwake?
Ya kwake yote hii.
Una uhakika?
Nina uhakika moja kwa asilimia zote.
Mimi nanunua.
Haina tatizo.
Twende tu tuwahi.
Don't tell me na gari amechukua.
Kila kitu na nguo zote nimempa. Kachanganyikiwa yule mtu. Basi sasa
Leta.
we.
Ngoja, ladies first.
Okay.
Sasa hamna tatizo, zipo naleta utajiri huu eh?
Rubber band scope hizo.
Mambo sasa tunapanga
Sasa wewe panga hizo tano tano basi.
tano tano eh? Hebu tuanze na 10 10.
Mimi nachukua hizi.
Anza na 10 10 kwanza.
Haya.
Haya.
Hey. Kwa tunaweka 10 10 eh? Kila fungu ngapi?
10 10 10 10 10 tutaenda kwa 100,000 na tunapiga 1 2 3 4 5 6 7 8.
20. Wewe hujui kuhesabu pesa hivi? Kama benki yani hivi.
1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Hivyo namna hiyo.
Haya. Fungu hilo. Basi, 2 3. Mke wangu, sasa haya ndiyo maneno haya. 1 2 3
Yaani hapa mistariko eh?
4 8 9.
Yaani na kila sababu ya kukuzalia mtoto.
Au sio?
Sasa zile rubber band scope tufunge kabisa hizo nani?
Ziko hapo, panga kwanza.
Liko. Unajua kwa kipindi chote tulichokaa hapa mimi nilikuwa naona aibu sana. Yaani tunabanana na shangazi kwenye chumba kimoja. Hata hivyo ametuvumilia sana. Mpaka leo ameamua aseme.
Anasemaje?
Anasema ana uwezo wa kunihudumia mimi tu. Kwa hiyo ina maana akirudi hapa wewe asikukute.
Sawa, mwambie anipe wiki moja tu, halafu baadaye itabidi niondoke. Lakini sitaondoka peke yangu, nitaondoka pamoja na wewe.
Twende wapi?
Kuna baadhi ya madeni yangu nafuatilia. Tukifanikiwa nitapanga chumba halafu tuanze maisha mapya.
Hivyo mzee una akili wewe? Mimi nakwambia shangazi amesema akirudi hapa asikukute wewe unaeleza habari za wiki moja. Ha? Yaani mimi nigombane na shangazi yangu kwa ajili yako?
Sasa Viki, mimi nitakwenda wapi?
Unaniuliza mimi utaenda wapi? Mimi mkeo au mimi mama yako au mimi mtoto wako umenizaa? Ha, babu wewe uondoke hapa usije kanigombanisha na ndugu zangu mimi. Ha?
Basi bwana, sasa usiseme mengi Viki. Kumbuka tulikotoka.
Hebu usinichekeshe, umetoka wapi na mimi? Hebu niambie ulikotoka mimi na wewe. Wewe ujana wako uliulia wapi, uzee wako atakuja kumalizia kwangu? Ha, unanichekesha.
Basi bwana, acha nguo zangu zikauke, alafu akija nitamuomba yeye, huenda akanielewa.
Ha! Yaani unasema nguo zikauke wakati jua hilo lote linawaka, kuna vazi zitakaukia mwilini. Hebu waache wazee wenzako wenye pesa waje tutumie hapa. Shika mingo yako. Haya, fanya haraka haraka, shangazi mida yake ya kurudi. Chap chapu. Bwana mtoa mingo yako imeloa, mimi usinani hapa.
Naondoka.
Nenda ndio.
Lakini Mungu atakulaani.
Hey! Halo! La! Asikulani wewe uliyemuua mkeo aje kunilaani mie? La! Zee zima una hata haya. Eti Mungu atakulaani.
Viki, ni wewe kweli tuliyekuwa tunatumia wote, tunatumbua, tunatesa, leo hii unanigeuka?
Ha.
Mungu atakuona rafiki yangu.
Wewe akuoni hapo ulipo?
Yaani ni wewe, kama wewe sio kunifanyia hiyo hiana, nikamfukuza watoto wangu, nikamua mke wangu.
Nani? Vipi? Kwa hiyo hivi wewe na akili zako mzee mzima na kichwa kimejaa mvi, mtoto kama mimi naweza kukwambia fanya kitu na ukakubali?
Sio ndio nishawishi hayo maneno? Si wewe ufisadi wako mwenyewe ndio umenishawishi mpaka vinginevyo ingekuwa hivyo.
Wewe mzee mzima akili hamna kichwani, nenda bwana, nenda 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 nenda.
Haya, haya, Mungu atakuona. Mungu atakuona. Nakwambia Mungu atakuona.
Hata niona wewe saizi hakuoni, nenda, atakuona wewe uliyemuua mkeo.
Mungu atakuona.
Wewe toka toka toka, wasalimie huko.
Tizo. Chakula tayari. Kapika nini? Wali na nyama. Wali na nyama.
Kaburi la mtu asiye na hatia. Naomba msamaha kwa sababu dunia ilinihadaa. Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mke wangu ambaye nilidhulumu nafsi yako wakati dunia bado inakuhitaji. Sofia! Sofia! Sofia, naomba unisamehe. Huenda Mungu naye akanisamehe. Watoto wetu Sara na Tizo, sijui matatizo nayoyapata, nami ninawatafuta usiku na mchana ili niweze kuwapata. Sofia, kaburi lako ni kaburi la mtu asiye na hatia. Natamani nije kwako huku dunia ni chungu. Natamani nije kwako huku dunia imenichanganya. Natamani nije kwako huku dunia haikaliki. Safia, Mwenyezi Mungu anisamehe mbele ya kaburi la mke wangu Safia. Mwenyezi Mungu anisamehe mbele ya kaburi la mke wangu Safia.
Sara, yule sio mtu yule.
Hey! Wanangu! Wanangu, Sara, naomba unisamehe mwanangu, dunia ilinihadaa. Tizo, mwanangu, nisamehe yote niliyokukosea.
Nimekusamehe baba. Na sisi naomba utusamehe kama tumekukosea.
Hakuna mlichonikosea wanangu, zaidi ya mimi kuomba msamaha. Sara, umenisamehe mwanangu?
Nimesamehe dadi.
Tizo, nawe kweli umenisamehe?
Nimekusamehe baba. Tizo, nini? Ha? Mama.
Wanangu, msiogope, ni mambo ya dunia.
Tuondoke nyumbani baba.
Haya, twende.